Msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika halmashauri ya mji wa Tarime, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kanuni ya 9 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati za mtaa katika mamlaka za miji, tangazo la serikali namba 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024, na utaarifu umma kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa katika halmashauri ya mji wa Tarime utafanyika siku ya tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Uandikishaji wa orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024 katika mitaa yote 81, kwa maana kila mtaa utakuwa na kituo kimoja cha uandikishaji. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni katika kipindi chote cha uandikishaji. Orodha ya vituo hivyo imeambatanishwa kwa ajili ya rejea na wajumbe wote tutawagawia baada ya kikao. Ndugu wadau, uchaguzi utafanyika katika vituo ambavyo vitatumika kuandikisha orodha ya wapiga kura tarehe 27 Novemba mwaka 2024 saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Lakini vituo hivyo vinaweza vikaongezeka kutokana na wingi wa uandikishaji, lakini vitakuwa ndani ya mtaa husika. Wakazi wote wenye sifa ya kupiga kura, ikiwa ni pamoja na raia wa Tanzania ambao ni wakazi wa mitaa husika na wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huo kwa maana ya kugombea nafasi mbalimbali. Ndugu wadau, wakazi wenye umri wa miaka 21 na kuendelea wanaotaka kugombea nafasi za wenyekiti wa mitaa au ujumbe wa kamati za mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea zitakazopatikana kwenye ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye ngazi zetu za kata. Kwenye vile vituo 81 kutakuwa kunapatikana fomu za kugombea nafasi mbalimbali. Fomu za kuomba kugombea nafasi ya uongozi, wenyekiti wa mtaa, ujumbe wa kamati za mtaa zitaanza kutolewa kuanzia tarehe 1 Novemba mwaka 2024 kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 10 jioni. Na tarehe ya mwisho ya urejeshaji wa fomu hizo ni tarehe 7 Novemba mwaka 2024. Uteuzi wa wagombea utafanyika siku ya tarehe 8 Novemba mwaka 2024 na majina ya wagombea wenye sifa na wasio na sifa za kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa yatabandikwa sehemu ya matangazo ya uchaguzi katika mtaa husika. Pingamizi kuhusu uteuzi zitapaswa kuwasilishwa tarehe 8 na tarehe 9 Novemba mwaka 2024 na uamuzi wa pingamizi kuhusu uteuzi utatolewa kati ya tarehe 8 na tarehe 10 Novemba mwaka 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi zitawasilishwa kati ya tarehe 10 na 13 Novemba mwaka 2024 na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kati ya tarehe 10 na 13 Novemba mwaka 2024. Ndugu wadau, kampeni za uchaguzi zitafanyika kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba mwaka 2024. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Maelekezo haya yametolewa tarehe 26 Septemba mwaka 2024 na mimi Gimbana Ntavyo ambaye ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime mjini. Asanteni kwa kunisikiliza.